Ni jukumu la watu wote kuwajibika katika elimu ya watoto. Sana sana kundi la kwanza ambao natakiwa lijumuike zaidi ni wazazi, kwa sababu mzazi ndio mwalimu wa kwanza kwa mtoto ambaye anamfundisha tangia alipozaliwa mpaka umri wa kwenda shuleni. Na pia walimu, ambapo ndio wanafundisha watoto kusoma, kuandika na mambo yote yanayohusiana na elimu. Na pia serikali ina jukumu la kuwajibika kwenye elimu ya mtoto, kwa sababu wao ndio wanaotoa nyenzo za kufundishia kama madarasa, vitabu, na pia wao ndio wanaajiri walimu, na pia ni wanajamii wote wanaotuzunguka ni jukumu lao katika kumuelimisha mtoto. Kutokana na utafiti wa Sauti za Wananchi, ni asilimia ndogo sana ya wazazi wanaowajibika kwenye elimu ya watoto wao. Sana sana nitaangazia wale wazazi ambao hawashiriki kabisa katika elimu ya watoto. Katika utafiti wetu tuliwauliza wazazi endapo wanashiriki vitu katika baadhi ya vitu katika mwaka mmoja uliopita. Na walivyojibu ni kwamba asilimia 17 ya wazazi hawajawahi kabisa kutembelea shule ambayo mtoto wake anasoma katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Asilimia 20 hawajawahi kuonana na mwalimu anayemfundisha mtoto wake. Na asilimia 88 ya wazazi hawajawahi kabisa kusaidia shule ambayo anasoma mtoto wake. Changamoto ambazo zinawakabili watoto walioko shuleni ambazo hazihusiani na masuala ya kielimu ni ushawishi kutoka kwenye makundi rika, umaskini wa familia pamoja na mimba za utotoni. Mengine ni kwamba kupewa kazi, zile kazi za kufanya nyumbani, kunyimwa chakula, kukosa malezi mazuri, hizo ni zina asilimia ndogo ndogo. Mzazi anaweza kuwajibika kwenye maeneo haya kwa kuwa karibu na mtoto wake. Kwa sababu mzazi akiwa karibu na mtoto wake atahakikisha kwamba huyu mtoto ana furaha, anakula vizuri, anaishi vizuri, hata kama kufanya zile kazi za nyumbani, sio anampa mtoto kazi nyingi zaidi kuliko ule uwezo wake. Inabidi afanye kazi kama sehemu ya kujifunza maisha yalivyo kwenye jamii ya kawaida, lakini pia mtoto anapata wakati wa kujifunza. Kulipa ada ya shule sio sehemu pekee ambayo mzazi anaweza kuwajibika kwenye elimu ya mtoto.